هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك؟
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kuweza kutufikia siku ya leo na kuweza kupata ugeni kama huu. Sisi tunaweza kusema mfaraja kwetu alhamdulillah. Na pia twashukuru kupata ugeni kutembelea kutoka Amen Sheikh Saidi akatutembelea katika sehemu hii, tukamwambia tuna changamoto ya kuhusu fence. Tuna changamoto ya fence kwa sababu kuna wanafunzi wa boarding hapa wanaohifadhi Qur'ani. Hakika wanaona watu kupita njiani na majumbani kama unavyoona nyumba kama kule, wanawake kama hivyo, nyumba za kupanga, mtu huwezi kumwambia akitoka atoke vipi, huwezi kumkataza. Kwa hiyo wanafunzi wanapata changamoto kwa kuona maasi yaliyokuwa mbalimbali. Kwa hiyo tukamwomba ombi letu kuwa naye atufikishe kwa Waislamu wenzetu kwa ajili ya kupata ukuta katika eneo hili. Kwa kweli changamoto ya ukuta ni ngumu, ni mbaya, kwa sababu hata mang'ombe yanaingia katika eneo hili, wanawake wanapita katikati ya msikiti na kuwazuia kwa sababu hakuna ukuta, twashindwa. Kwa hiyo twaomba nyinyi ndugu zetu katika imani kuweza kutusaidia jambo hili la ukuta huu. Usalama wanafunzi nao unakuwa ni mdogo, kwa sababu changamoto iliyokuwepo ni wanafunzi watu, kunaingiliana watu, mtu aweza akapita hapa akaingia tu. Kwa hiyo tukiwa na ukuta, hakika wanafunzi mtu yote hawezi kuingia ndani. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika wanafunzi wetu kuwadhibiti mtu yote kuingia ndani huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweke katika eneo hili la madrasa Tijara na Wallahi. Na pia tunamshukuru Sheikh Saidi kwa kutembelea katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Tanga, katika madrasa yetu hapa amefika alhamdulillah. Sasa ndugu zangu, changamoto tulizokuwa nazo hapa katika hii madrasa, kwanza ni fensi. Changamoto yetu nyingine hapa tena ni jengo la kupikia, yani jiko na sehemu ya kulia, ni vitu ambavyo pia vinatukabili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.